Mwalimu wa shule ya awali ya St. Clemence, Clemence Kenani Mwandambo, kwa sasa anashikiliwa na Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa tuhuma zinazohusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii kinyume cha sheria. Kwa taarifa iliyotolewa na polisi mkoani humo, Mwandambo anadaiwa kutumia majukwaa ya mtandao kuchapisha maudhui yanayodaiwa kuwa ya upotoshaji yenye lengo la kukashifu imani za dini pamoja na kuchochea migawanyiko katika jamii. Inaelezwa kuwa mtuhumiwa huyo alikamatwa alfajiri ya Disemba 29, 2025 katika kitongoji cha Uzunguni jijini Mbeya, baada ya vyombo vya usalama kufuatilia mwenendo wa machapisho yake kwa kipindi fulani. Akizungumza kuhusu tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, SACP Benjamin Kuzaga, amesema kuwa maudhui yaliyokuwa yakisambazwa na mtuhumiwa yalionekana kuwa na viashiria vya kuvuruga amani ya kijamii na kudhoofisha mshikamano wa kidini. Jeshi la polisi limesisitiza kuwa bado linaendelea kukusanya ushahidi na kufanya uchunguzi wa kina kabla ya kufikia hatua za mwisho za kisheria, huku likiwataka wananchi kuzingatia matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Rekodi zinaonyesha kuwa si mara ya kwanza kwa Mwandambo kuhojiwa au kukamatwa kuhusiana na tuhuma kama hizo. Mwezi Novemba 2025 aliwahi kushikiliwa kwa madai ya kutoa kauli zilizotafsiriwa kuwa za uchochezi kabla ya kuachiwa kwa dhamana siku chache baadaye akiwa na masharti ya kuripoti polisi. Pamoja na changamoto hizo za kisheria, Mwandambo amekuwa mmoja wa watu waliopata umaarufu mkubwa mtandaoni, hasa kupitia Facebook na Instagram ambako hujulikana kwa video na misemo yake inayovuta hisia za watumiaji, ikiwemo kauli inayojirudia ya "Nachoka baba yenu."